Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna topic nzuri kwa jina la Yesu ambayo nataka nikufundishe. Leo tunaenda kuangalia mbinu 5 rahisi za kuzuia kufanya tendo la ndoa au zinaa ndotoni. Kusoma kitabu cha Yeremia 1:5 anakwambia Mungu alikuchagua toka tumboni uwe nabii wa mataifa. Lakini pia Mungu anakuambia kwamba usije ukatumia viungo vyako kama njia ya giza, kufanya kazi ya giza, kueneza kazi ya giza. Ina maana unapoona unashambuliwa ndotoni, jua kwenye ulimwengu wa roho adui anakuwa analenga kuchinja, kuiba, kuharibu. Analenga kuharibu mahusiano, analenga kuharibu kila chochote kizuri ambacho Mungu anakuwa amekipanga. Inawezekana ni kazi, inawezekana ni biashara, inawezekana ni fursa, inawezekana ni visa ya kwenda nje, inawezekana ni kitu chochote ambacho kinampa Mungu utukufu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoona umeshiriki tendo la ndoa, unashangaa mambo yako yote yanaanza kuharibika. Inawezekana ilikuwa ni mipango ya kazi, inawezekana ilikuwa ni tenda, inawezekana ni nguvu ya maombi, au inawezekana ni hali ya kuweza kujitenga na adui. Mambo unashangaa yanaanza kuharibika. Sasa unapokuwa unaota unafanya tendo la ndoa ndotoni, lazima uchukue hatua za kiimani, na haya mambo yatakusaidia kwa jina la Yesu. Cha kwanza, acha dhambi, zuia mawazo yako yasiwaze ubatili na mambo ya dunia. Dhambi huwa inatuunganisha na shetani. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:1 na 2 anakuambia mkono wangu si mfupi usikuokoe, wala sikio langu zito zisikusikie, ila dhambi zenu zimenitenga na nyie. Cha pili, jitahidi kuomba rehema, mwambie Mungu nisamehe makosa yangu, wasamehe wote waliokosea, na hakikisha unatumia Zaburi ya 51 na mfungo wa siku 3, masaa 12 au masaa 24, jinsi Mungu atakavyo kubariki na kukuwezesha. Tatu, acha kuangalia au kusikiliza vitu visivyompa Mungu utukufu. Unapenda kuangalia picha mtandaoni ambazo hazimpi Mungu utukufu? Unapenda kusikiliza miziki isiyompa Mungu utukufu, au kuangalia picha sinema ambazo hazimpi Mungu utukufu, au kukaa kwenye vijiwe na kuwasikiliza wambea au na vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu, au kufuatilia mitandaoni vitu ambavyo vinakuwa havifai? Hayo yote huwa ni milango ya shetani kuingilia maisha yako, lakini kutesa na kuharibu na kuchinja. Tano, nne, acha tamaa za mwili. Inawezekana una tamaa ya tendo, tamaa ya kutamani kuona kwa macho, tamaa ya vitu na mali za watu wengine, au tamaa ya kupendelea kuvaa bangili, kupendelea kuvaa vitu ambavyo, au kupiga makeup ambazo zinaweza zivutie shetani na jini mahaba kuanza kukushambulia kwenye maisha yako. Kumbuka shetani huwa anapenda vitu ambavyo vinakuwa si vya kimungu. Unapovileta kwenye maisha yako vinakuwa ni mlango wa adui wa kuanza kuharibu na kutesa maisha yako. Lakini tano, pendelea kusoma Biblia, omba, funga na kujitahidi kukesha. Lakini bonus 6, acha kutegemea waganga na nguvu za giza. Usije ukaenda kwa mganga, oh, mara ndoto chafu, mara tunafanya hivi, nisaidie ndugu yangu, naenda kupachikwa tena mengine ili ukaangamie kabisa. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Wewe unaweza uhisi naenda kujitetea, lakini unaenda kujizika na kujitesa na kujiumiza. Unapomrudia Yesu ukamtegemea, ukaishi maisha masafi, ndugu yangu, hizo ndoto zitaondoka, shetani hatochezea mwili wako na giza litajitenga na wewe. Kumbuka, namna pekee ya kuondoa giza kwenye maisha yetu ni kuwasha taa. Kuwasha taa ni kuwa karibu na Yesu, sio kumpinga shetani. Maandiko yanasema kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumtii Mungu ni kufata sheria yake, kufata maneno yake, kusoma maandiko yake na kuyafata. Kumpinga shetani sio kupambana naye kwenye maombi, shindwa shetani, shindwa. Ni kuacha mabaya yanayomleta kwenye maisha yako. Shetani kipindi kile anashindwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, Yesu alimshinda shetani si kwa kumkemea shetani, shindwa wewe ni pepo na kukemea na vunja. Ndugu yangu, hayo yote yanakuchelewesha. Njia pekee ni kuacha milango yote ya kishetani kwenye maisha yako, kuishi maisha masafi na matakatifu. Hiyo ndo tiketi Ya Mungu kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Unachotakiwa hapa duniani sio kumwogopa shetani, ila ni kumwogopa Mungu na kumtii Mungu na kufata sheria yake, alafu shetani hana mamlaka. Kusoma kitabu cha Ayubu 2:1, Mungu mwenyewe anamuuliza shetani, wewe shetani umetoka wapi? Shetani anakuambia nimetoka kuzunguka zunguka huku kule na humo. Akamuuliza hivi kwamba umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia huyu hasimuwezi kwa sababu umemzingira na moto pande zote. Ni kitu gani kilimfanya Ayubu azingirwe na moto pande? Ukifuatilia maandiko anasema Ayubu alikuwa mkamilifu, si mtenda dhambi, anatoa dhabihu zake kwa wakati, anawasaidia watu. Yaani alikuwa anaishi maisha makamilifu ya Mungu. Ndio maana hata aliporuhusu shetani nenda amgusa amjaribu, lakini akamwambia usije ukamuua. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo kumbe ukiwa ni mkamilifu kwa Mungu, unaweza upitie changamoto, vikwazo, vizuizi, majaribu, lakini jua shetani hakuwezi kwa sababu Mungu anakuwa ameshatokea mlango, ameshatengeneza mlango wa kutokea, lakini pia anakuwa amekuandalia neema na ukuu mkubwa kuliko hata ule wa kwanza. Kama Ayubu alivyoweza kuja kufanikiwa mara nyingi zaidi ya pale mwanzo. Lakini Yusufu pia alipoyashinda majaribu na dhambi, akaja akapata neema kubwa zaidi. Kwa hiyo wewe leo ukiweza kujikinga na shetani na kuweza kuondoa kila chochote cha mlango wa adui, ndugu yangu, hakuna cha jini mahaba, hakuna cha ndoto chafu, hakuna cha mashambulizi ya kishetani, hakuna giza litakuwa na mamlaka juu ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.